Kwa hiyo ulishawaambia kama ambavyo unatuambia hapa sisi kwamba wewe huwa unaiombea Yanga na ndio maana Yanga inapata ushindi.
Watu wengi hawajui.
Kwa hiyo baadhi ya watu hawakuamini hicho. Kwa baada ya kutokuamini hicho ukaacha kuiombea, Ndio ikaenda ikapoteza.
Sasa mimi siombee Yanga leo. Au naweza nikaungana na timu pinzani kuiombea. Kwa sababu mtu ulazimishwe kunani kuiombea timu fulani. Kwa sababu mimi naweza nikawa sio lazima niwe naiombea Yanga. Umeona? Yeah. Hata inapocheza na Simba sio lazima niombee, naweza siku nyingine nikaiombea Simba. Ikashinda. Ila sijawahi kuiombea Simba.
Sasa wewe unapataje uhakika kwamba nguvu zako wewe za maombi wewe ulioomba ndio yaliyojibiwa mpaka Yes, mpaka Yanga ikamfunga ikafanikiwa kumfunga
timu ikashinda? kabisa, Hilo sawa. Hilo swali ambalo hata mimi nategemea lazima utauliza kwamba nisipoiombea mimi haishindi. Na kama inashinda kwa tabu sana, tena mechi kubwa hizo haiwezi kushinda. Inashinda kwa tabu sana. Na kama ndio na Simba, mimi nikiacha hivyo, labda pengine nijaribu safari hii mechi inakuja hapa, mimi sitaiombea Yanga. Tunaona matokeo yake dhidi ya Simba. Nitaacha kuiombea Yanga.
Hii mechi inayokuja
Tarehe 13 Simba anacheza na Yanga. Mimi Yanga nitaacha kuiombea. Yanga naipenda sana na ikifungwa naumia. Na ndio maana wakati mwingine mimi nafunga, nafanya maombi. Maana wakati mwingine nafunga siku tatu. Maana ngoja kuiombea Yanga tu. Basi furaha yangu Yanga kuona ikishinda.
Ah, ukitaka kuiombea Yanga lazima ufunge.
Of course unafunga.
Siku ngapi?
Naiombea? Naweza kufunga siku tatu.
Kwa ndani.